5-0 dhidi ya JKT. Huu unaleta taswira gani ukizingatia kituo kinachofuata ni dhidi ya Msimbazi?
Sisi tunacheza kutokana na ratiba ya mechi. Ratiba ya mechi imestahili tucheze na JKT, wamekula kilicho ambacho kilikuwa kinawastahili. Tunaangalia timu inayofuata ni dhidi ya Simba. Hawa wote ni wapinzani ambao wana quality, lakini JKT wana quality bora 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 sana.
Bora kuliko Simba?
Wataka niongelee kila engo au? JKT ni bora Exactly.
Kuliko Simba.
Angalia walivyocheza kwa nidhamu kipindi cha kwanza, ila quality ya wachezaji always inaamua mechi za Yanga.
Sawa, ujio wa Dube, lakini Depu pia amekuwa na mwendelezo mzuri wa kushinda. Pengine hii inaleta taswira gani kuelekea mchezo ujao?
Taswira ni kwamba anayekuja vibaya bila heshima, dharau, mdomo juu, ngebe, lazima ale chuma za kutosha. Hakuna kitu kingine. Unatakiwa uiheshimu Yanga Africa dhidi ambavyo yeye inavyokuheshimu, lakini kama unaidharau na yenyewe tunakudharau. Hichi kilichotokea leo, guys, sisi tunatisha. Mimi nimekaa pale juu nikawa naangalia zile transitions zinavyofanyika kwa uharaka and I was like, hii ni Yanga au Man United?
Baada ya mchezo wa Namungo, mashabiki wengi wa Young Africans walionekana kuwa na wasiwasi na mwalimu Bwana Pedro. Pengine mara baada ya hii mechi una lipi la kuambia?
Mimi sina cha kuambia. Unajua kila mtu ana rumu yake ya kutoa maoni. Hao waliotoa ni maoni yao na tumeyapokea. I mean benchi la ufundi wameyasikiliza, lakini what we believe, tunaamini katika mbinu za kuapproach mchezo. Mbinu dhidi ya Namungo ilikuwa ni ile. Namungo sio timu mbovu, ulikuwa unaona pale mbele viungo washambuliaji wake walivyokuwa imara, ulikuwa unaona kina Ngoi wanavyokuja kama umeme, sio timu ya kuibeza. Kwa hiyo mimi sikulaumu. Alafu pia angalia hali ya hewa, tumecheza kulikuwa na mvua. Ukiangalia mechi inayofuata dhidi ya JKT ambaye anaongoza ligi kwa ushindani mzuri na ulioko bora. Kwa nini ubeze Namungo? Kwa nini ujilipue dhidi ya Namungo? Mimi sina doubt na kocha. Mimi nasema tukutane Unguja.
Ila kwa upande wa Simba wenyewe wanakuambia sasa hivi kwa sajili ambazo wamezifanya dirisha dogo ni kama wana matumaini ya kushinda.
Sawa, una matumaini kwenye forward, vipi kuhusu beki? Aha. Una matumaini kwenye forward, una Aura, una Gee. Vipi kuhusu beki?
Mabeki wao hawana.
Nitolee Rushine, unaniwekea nani ambaye anaweza kumzuia Shabalala anayejiswitch kuwa winga? Sijamuongelea Shabalala anayecheza kama beki. Shabalala anaye switch kuwa kama winga, ni beki gani wa Simba anaweza kumzuia? Unaweza ukashangaa Chasambi akaja kuchezesha full back alafu ikaja kuwa lawama. Wanavurugwa.
Unataka kusema mnaenda kupata ushindi wa mara 7.
Sitaki kusema naenda kushinda, lakini kwa jinsi ambavyo kikosi changu ukiangalia mchezaji ambaye leo hajacheza na watu wengi walikuwa wanategemea kuona kama yupo sawa. Tuna Mzize na Pacome ndo ambao hawako kwenye rhythm, na Yao Kouassi ambaye ametoka majeruhi. Niambie ni nani ambaye mimi nikikwambia sasa hivi natamani kumuona anacheza Young Africa? Hakuna ambacho tunaweza tukasema, lakini all in all Unguja sio mbali, 35 tu bei ya halali ya Mtanzania.
Waende wakatazama.
Tukutane pale.
Nikushukuru.
Mechi saa 3 usiku.